Safari za nyumbu wanaovuka mto Mara kutoka hifadhi ya wanyama ya Serengeti nchini Tanzania kuingia katika hifadhi ya wanyama ya Masaai Mara nchini Kenya huwa ni kivutio kikubwa cha watalii. Uvukaji huo ambao aghalabu hutokea kati ya mwezi Julai hadi Oktoba unaelezwa kuwa miongoni mwa matukio ya kipekee ulimwenguni kote. Inakadiriwa kuwa zaidi ya nyumbu milioni 2 huvuka mto Mara kutoka Serengeti hadi Masaai Mara katika kipindi hicho, na maelfu kwa maelfu ya watalii hufika kujionea. Lakini mwaka huu, kufuatia janga la corona, hali ni tofauti. Watalii wengi hawajajitokeza kutokana na hofu, kando na kwamba nchi kadhaa hazijafungua anga zao.
We have witnessed the pandemic of the whole world globally, and now the big issue here is for this time of the year usually could be like about 1,000 and more tourists, but because of the pandemic, it's hit the globe, it is quiet.
Hata hivyo, wadau katika sekta ya utalii wana matumaini kuwa hali itaimarika.
Last week, as Nairobi was opened, local tourists are coming. And from next week, hopefully, the international tourists will come.